Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni mwezi Mei mwaka huu 2022, kwa mara ya kwanza Sean Paul aliweka wazi juu ya kile ambacho watu wengi walikuwa wanadhania kwamba ali hook up na Beyonce bado tu ya kolabo yao kutoka Baby Boy mwaka 2003, licha kuwa speculations hizo hazikuwa za kweli, licha kuwa hakutaka kuongelea kitu chochote kuhusiana na yeye kuhusishwa kwa penzini na Beyonce kutokana kuwa alikuwa anahofia huenda career yake ingepotea kwa kuzungumziwa zaidi kwenye engo ya kimapenzi na mrembo ambaye by that time tayari alikuwa ameanza kudate na Jay-Z ambaye kwa sasa ndio mumewe. Katika mahojiano hayo, Sean Paul alisema kwamba ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa yeye kuweza kupata nafasi ya kushirikishwa na msanii mkubwa by that time Beyonce kwenye kazi ya Baby Boy ambayo ilikuwa ni lead single kwenye album itwayo Dangerous, ambayo ilikuwa ni ya kwanza pia kwa Beyonce kuiachia kama solo, na pia kwa mwaka huo baada ya kazi hiyo kutoka pamoja na video, ukaribu wao kwa kuperform kwenye baadhi ya matamasha makubwa, watu wakaanza kusema kwamba huenda wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kutokana kuwa tayari Beyonce alikuwa penzini na Jay-Z. So katika mahojiano ambayo yalitoka mwezi Mei, Sean Paul akasema kwamba ni kitendo ambacho kilimchukiza sana Beyonce, na kuna moja tamasha ambalo waliperform kupitia MTV VMA kwa mwaka wa 2003, baada tu kushuka on stage pamoja kwa kuitumbuiza kazi ya Baby Boy, Beyonce alimvuta pembeni Sean Paul na kumwambia kwamba ni wewe ndiye ambaye unasambaza hizo rumors, lakini Sean Paul akasema kwamba hapana, yahusiki kwenye chochote, na Beyonce akamchana wazi kwamba anachukizwa sana na hizo taarifa za kuhusishwa wawili hawa kwamba wapo kwenye mahusiano, na pia alisema yeye alianza kufahamiana na Jay-Z kabla Beyonce na kuzungumza kwamba hakuwa na beef lolote na Jay-Z kama ambavyo watu walikuwa wanadhani, kutokana kuwa kuna moja tamasha la MTV M ambalo Beyonce pamoja na Sean Paul alitoka kufanya performance, lakini wakashangaa kipindi ambacho Beyonce alikuwa on stage akifanya performance, Sean Paul hakutokea, na wengi kudhani ya kwamba huenda Jay-Z alimzuia kutokutumbuiza na Beyonce kutokana na kwamba tayari taarifa hizo za kwamba hapo kwenye mahusiano zilikuwa ni kubwa sana na zilikuwa zinamkata Jay-Z. Sasa chana hilo, siku ya jana Agosti 3 mwaka huu 2022 ilikuwa ni kumbukizi ama ndiyo siku, tarehe na mwezi ambao miaka 19 iliyopita Bad Boy single ya Beyonce pamoja na Sean Paul ilikuwa imetoka. Wimbo huu ulifanya makubwa sana tangu kutoka kwake na umeweza kutimiza miaka 19 sasa. Ukumbuke tu kazi hii ilitoka chini ya Columbia Records pamoja na Music World Entertainment, na so hivyo iliweza kufanya mazuri ama makubwa kwenye maisha ya kimuziki wa Beyonce kwa kushika nafasi ya kwanza kwa wiki 9 on Billboard Hot 100 kwa nchini Marekani na kuwa single ya kwanza kwa msanii Beyonce by that time kukaa kwenye chati hiyo on top kwa muda mrefu sana mpaka mwaka 2007 ambapo alikuja kuivunja hiyo rekodi kupitia single to Irrepressible na kazi zingine ambazo zilifuata. Lakini pia ukumbuke kazi hii iliweza kushika nafasi ya kwanza kwenye nchi mbalimbali nje ya Marekani kama Netherlands, New Zealand, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, lakini pia UK. Na sio hivyo tu, kwa ukubwa hii kazi ilikuwa certified diamond katika mataifa mawili tofauti kwa nchini Marekani na RIAA baada ya kufikisha units za mauzo milioni 10, lakini pia kwa Australia kupitia Australia Recording Industry Association ARIA, ambao pia wimbo huu waliocertify diamond baada ya kufikisha units za mauzo milioni 10. So unaweza kuona kabisa ni wimbo ambao ulikuwa na mileage kubwa kati ya wawili hawa, Sean Paul pamoja na Beyonce. So umetimiza miaka 19 tangu kutoka kwake. Hii hapa ni SNS Manager.